Kauli hiyo imefikiwa wakati kunatarajiwa kufanyika kwa mkutano wa Baraza la Mawaziri wa SADC jijini Dar es Salaam kuanzia Machi 16 hadi 18, ambapo watashirikisha mawaziri wote kutoka nchi 16 wanachama wa SADC. Akitoa maazimio ya kikao hicho, mwenyekiti wa mawaziri wa afya wa jumuiya hiyo ambaye pia ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema ushauri huo wanaotoa kwa baraza la mawaziri, ambapo kwa mikutano yote ya SADC itakayofanyika watu watatakiwa kukutana. Hivyo wameshauri kuisimamisha kwa muda na kutumia njia nyingine ikiwemo video conference.
Baraza la mawaziri la SADC ambalo linajumuisha mawaziri wa mambo ya nje. Kwa sisi, mimi na wenzangu, tunashauri mikutano ya kukutana face to face sasa hivi tuisitishe kwa muda hadi pale hali itakapokuwa nzuri.
Pia katika hatua nyingine, Waziri Ummy amesisitiza kikao hicho kimeangalia hali ya utayari na maandalizi kwa kila nchi wanachama na kukabiliana kwa pamoja hata kama hakuna mgonjwa katika nchi za SADC, kuondoka kwenye mfumo wa hali ya utayari na kwenda katika hali ya kukabiliana na ugonjwa huo, ambapo kwa upande wa serikali Tanzania inaendelea kuweka vituo kwa washukiwa wa virusi vya korona.
Wote tumechukulia hapa kwamba hatuko tena kwenye maandalizi, tupo kwenye response mode. Hata kama hatuna mgonjwa, nchi zote 16 kuanzia leo tumekubaliana sasa tuko katika hatua ya kukabiliana na ugonjwa wa korona.
Shirikiana katika hili, tukafanya kazi kwa pamoja na tukatoa taarifa, tutaumia sana.
Naye naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ambaye anamwakilisha Waziri Kabudi amesema wanafunzi wote wa Tanzania 504 waliopo China wapo salama na kila siku wanapokea taarifa zao.
Kishe kwamba wale walioko China wako salama kuliko hata sisi ambao tunajiona tuko huko. Kwa hiyo ndugu yangu uliouliza swali hili, jibu ni kwamba tuko salama kule tulioko China, ila tujipange.
Pia katibu mkuu wa sekretarieti ya SADC Dr. Stergomena Tax wameshauri nchi wanachama kuwa na mfumo bora na madhubuti wa afya. Sasa nchi 101 duniani tayari zimeshaathirika na korona, ambapo kwa upande wa nchi wanachama wa SADC mpaka sasa Afrika Kusini pekee ndiyo iliyoathirika na ugonjwa huo. Wakati huo huo, katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Kanali Wilbert Ibuge amesema maandalizi ya kikao cha Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kilichopangwa kufanyika kuanzia Machi 16 na 17 kitafanyika kwa njia ya video conference, ambapo mawaziri hao watashiriki wakiwa katika nchi zao.
Sasa kufuatia ushauri uliotolewa katika maazimio ya kikao cha mawaziri wa afya wa SADC jana, kikao cha baraza la mawaziri wa SADC kilichokuwa kimepangwa kutanguliwa na kikao cha maafisa waandamizi tarehe 12 hadi tarehe 14 mwaka 2020 kimefupishwa na sasa kitafanyika kwa njia ya video, yani video conference, kuanzia tarehe 16 na 17, na kikao cha mawaziri kitafanyika tarehe 18 kwa njia hiyo hiyo ya video conferencing.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.